Wanafunzi, walimu na viongozi wa kanisa la ABC walifika katika shule ya msingi ya ABC Kathiani Academy kufurahia matokeo bora kwenye mtihani wa KCPE. Akizungumza katika hafla hiyo, Joel Kitheka ambaye ni mwalimu mkuu wa shule hiyo alijivunia matokeo hayo, akisema shule hiyo imeweza kuimarisha matokeo yake ukilinganisha na matokeo ya mwaka uliopita.
Score with the last year, 2022, we have realized an improvement. Last year we had a mean score of 330.39 compared to this year's mean score of 345.60. So I want to encourage the prospective parents who may wish to be part of us. This has been one of the best schools, both academically and also spiritually.
Naye Reverend Canon Daniel Leo ambaye ni msimamizi wa pastorate ya ABC Mitaboni alisema shule hiyo inawafunza wanafunzi maadili ya Ukristo, huku akiwashukuru wanafunzi na walimu kwa kutia bidii masomoni.
Nasema ya kwamba wazazi wakileta watoto wao shule hii ya ABC Kathiani Academy, tutawalea vizuri na maadili ya neno la Mungu, na tuko na chaplain ambaye ni pastor, amekuwa na bidii kwa kazi yake, na tunaamini ya kwamba watoto wenu wakiwa hapa wako katika mikono ya mzazi wa kiroho.
Wazazi watuletee watoto kwa sababu tunawalea na neno la Bwana, na sisi tunakuwa washindi kwa miaka, na tunazidi kuomba Mungu atuwezeshe zaidi na zaidi.
Deacon Joseph Nzioki Kaloki ambaye ni mwenyekiti wa bodi ya usimamizi wa shule ya ABC Kathiani Academy akijivunia jinsi shule hiyo imeimarika tangu mwaka wa 2008 hadi wakati huu.
Always been supporting the head teacher, the principal. Whenever he wanted any extra exam to test the children, we have been able to provide, and we have never one day not been able to provide funds for those external exams.
Alimshukuru askofu mkuu wa kanisa la ABC aliye pia mwenyekiti wa baraza la makanisa nchini Daktari Timothy Ndambuki kwa uongozi bora uliochangia maendeleo ya shule zilizo chini ya mwavuli wa kanisa la ABC.
Archbishop praying for us, being the father of our church, ABC. The support he has been giving us basically is to give us the free will to run the school. And whenever we have consultation, like last time we wanted to buy a bus, we consulted him. He advised us what to do. He prayed for us, and you saw we have got a school bus in that school.
Anthony Muthiani, makala ya elimu na Undugu.